Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo tunakujuza zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii ukiwa una trend zaidi unaofanywa na timu ya Da Young African. Unaambiwa Etos les Fantique de Res Maniema Union ainsi quotos res Sportifs je vous presente mes vox di Bontejas. Yes, ni kidogo maelezo yanayohusiana na mchezaji Maxi Nzengeli, mchezaji ambaye alikuwa akicheza timu ya Maniema Union kutokea Kinshasa DR Congo, anaitwa Maxi Nzengeli. Pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wana uwezo mkubwa sana. Mchezaji huyu tukitazama katika profile yake ndiye aliyekuwa nahodha wa timu ya Maniema Union ya nchini DR Congo inayohudumu katika maeneo ya Kinshasa DR Congo. Mchezaji huyo kusajiliwa ndani ya timu ya Yanga ni taarifa kubwa, kama nilivyokujuza kwamba position ya mchezaji ambaye anaicheza anacheza kama winga, na taarifa zilikuwa kubwa zaidi na vyanzo mbalimbali ambavyo viliweza kunijuza taarifa zangu kabisa na vyenye uhakika. Nikitazama michezo online, wao wanasema hivi: Maxi Nzengeli, raia wa DR Congo mwenye umri wa miaka 23, ameanza safari ya kutoka mji wa Kivu kwenda Kinshasa kwa ajili ya kuanza safari ya kuja Tanzania kukamilisha deal la kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Maxi alikuwa ni nahodha wa timu ya Maniema Union. Wananchi, mambo ni moto, na credit ikitoka kwa Juma Ayo. Wote ni watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo. Yes, kila mmoja naona anaelezea ukubwa wa mchezaji huyu na umri wake. Ukitazama bado ana umri mdogo, kwa hiyo anao nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano mbalimbali. Kama tunavyofahamu kwamba Yanga wanayo nia ya dhati kabisa ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali yakiwemo ya kimataifa, hasa upande wa klabu bingwa, kuhakikisha wanafika hatua ya makundi, hatua ambayo wana miaka mingi hawajaweza kufika. Kama ambavyo tuliona msimu uliopita Yanga waliondolewa katika hatua ya in the second preliminary round katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kuangukia upande wa shirikisho, lakini wakawa na bahati zaidi katika kombe la shirikisho mara baada ya kufika fainali, na fainali wakakutana na timu ya USM Alger ambayo iliweza kutoa ubingwa kwa sheria ya bao la ugenini, lakini waliweza kulingana, yani timu zimelingana, lakini kwa sheria ya bao la ugenini ukilinganishwa kwamba Yanga waliruhusu idadi kubwa ya mabao katika uwanja wa Mkapa na wakaja kufunga katika uwanja wa nchini Algeria. Sasa swala hilo likafanya wanufaike zaidi timu ya USM Alger na kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Yanga ilikuwa ni hatua kubwa zaidi kuweza kufika fainali, maana ni rekodi kubwa ambayo huenda itachukua miaka mingi kwa timu za Tanzania kuweza kuivunja rekodi hiyo. Naweza nikasema Yanga wamekuwa na wakati mzuri kwa msimu uliopita. Kwanza ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ni kutoa kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania pamoja na kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports back to back. Msimu uliopita walichukua kombe la shirikisho la Azam na ligi kuu, na msimu huu wamefanya hivyo, lakini kimataifa walikuwa wameishia katika hatua za mwanzo kabisa. Lakini msimu huu wamekuwa na wakati bora kabisa mara baada ya kuchukua makombe hayo mawili pamoja na ngao ya jamii. Sasa wanafanya maboresho katika kikosi chao kwa kuwasajili wachezaji wenye uwezo mkubwa kama hao kina Maxi Mpia Nzengeli, ili kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora kabisa kitakachokwenda kufanya vyema kabisa katika mashindano ya kimataifa katika msimu mpya wa kimashindano, msimu wa 2023 2024. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali KMKM kibao. Na hii ndio Bongo One Media, channel namba 1 ambayo itaweza kupatia taarifa na habari kwa wakati. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. See you next time. Bye bye.